Habari gani mwanafamilia wa Insta Story, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Ni bwana, tupo na DC au Mwijaku. Mwijaku bana, tunavyojua kwamba kwenye hili swala la tuzo za BET ambalo linamhusu Diamond Platnumz, yeye yupo against, yani yeye yupo ni mpingaji, watu wanasema kama antichrist, yani wale wapinga Kristo. Yeye ni mpingaji, anasema kwamba yeye atampigia kula Burna Boy, lakini leo amekuja kitofauti na kuweza kusema kwamba anajivunia kuonyesha kwamba yeye yuko tofauti na anampigia kura Burna Boy. Nani Mwijaku chokifanya, amekuja ameenda Twitter kule akaposti ujumbe, baadaye akaja aka screenshot akaja kuposti pia Instagram kwenye page yake. Yeye anachojivunia ni kwamba kuonyesha kwamba yeye yuko tofauti, kwamba mimi sitompigia Diamond, na akawa na posti mtandaoni na watu wanaona. Hicho ndio kicho kimefanya mpaka watu wengine, wasanii wengine, waigizaji wengine wakasema kwamba sasa kama wakina Mwijaku wanampinga Diamond, inabidi sisi tuungane na Diamond, sisi kuonekana tumefanyaje, tumemtenga. Kwa maana yake Mwijaku anajisifia kwamba yeye ndo amekuwa kama vile mhamasishaji wa watu wote kuonyesha kwamba uzalendo, kwamba tutampigia kura Diamond Platnumz. Kwa hiyo DC ambao ni Mwijaku amekuja akasema kwamba amekuja akapost hiyo screenshot akasema bila DC Mwijaku watu wasingejitokeza na kusapoti namna hii. Je, walikuwa hawaoni? Kwa nini walikaa kimya? Au ubunifu na akili ya Mwijaku imefanikisha hili swala? Proud of me once again. Alafu akasema hashtag nguvu ya DC, kwamba yani yeye ndo kafanya watu wote wameweza kujitokeza na kumsupport Diamond. Yani kule kuonyesha kwamba anampinga Diamond, kwa watu wamekuja kusema sasa kama DC anampinga na afu na Insta na kule Twitter yeye pia anachochea kwamba Diamond hapiti, ashindi tuzo nilo kwa Burna Boy. Kwa ile kuonyesha ile nguvu ya kushawishi watu kwamba msimpigie kula Diamond ndio imesababisha watu wameweza kuja kujitokeza na kumsupport Diamond kwa nguvu zao zote. Ndio maana anauliza kwamba wangejitokeza kwa anasema kwamba bila DC watu wangejitokeza na kusapoti namna hii. Je, walikuwa hawaoni? Kwa nini walikaa kimya? Au ubunifu na akili ya Mwijaku imefanikisha hili swala? Proud of me once again. Alafu akasema hashtag nguvu ya DC. Hapa nakwambia ni proud of me DC Mwijaku, kwamba anajivunia alichokifanya kimefanikiwa kwa 100% kwa sababu bila yeye hakuna mtu ambaye angeweza kumsupport Diamond. Huyu hapa akasema kwamba wanamsupport kinafiki, hawana lolote, wamebaki tu posti kama kuna msiba Twitter, shikamoo, wamejua kumnyosha domokaya. Watu na mambo. Huyu hapa akasema kwamba we mpumbavu sana, huna hata akili boya wewe. Na huyu hapa akasema kwamba ulizani utafanikiwa na kampeni yako ya aibu kwako, kwamba Mwijaku kampeni zako za kwamba hamtumpigii kula Diamond, alafu mwisho wa siku anakuja watu wanajitokeza wengi, yeye anajivunia yeye ndo kasababisha wote wameweza kujitokeza. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye, ndio Mola akijalia.